Tuelekee kaunti nambari 31 sasa, ambapo wakazi wa eneo la Tura mpakani mwa kaunti za Laikipia na Isiolo wameanzisha kushuhudia amani baina yao na majirani zao kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa maji. Mradi huo wa maji uliofadhiliwa na shirika moja lisilo la kiserikali kwa ushirikiano na serikali ya Uswizi umewaleta kuwezesha kupata maji kwenye nyumba zao na kupunguza mzozo iliyokuwa ikitokea walipokuwa wakitegemea kisima kimoja katika eneo hilo.
The other way.
This water project in particular is becoming a unifying factor for these two communities, and it's all around peace building. The water flows to both counties, to Isiolo County and also to Laikipia County, which is good really, bringing our communities together for them to dialogue. I also want to emphasize the role that the women have played in peace building among this community. It's great, we really appreciate them. They are also getting involved on matters to do with the rangelands. They have spoken about benefits that have accrued from carbon and among others. So women are becoming champions here on matters to do with peace building, bringing these two communities together and ensuring that there's a dialogue between the youth and the men.
We are so proud as Swedes to be part of this community development, now focusing on water and peace. We also work with NRT and World Vision, Safer World, other partners, to create opportunities for women and men in this part of Kenya to find new living opportunities, improved living conditions through the water, but also through the peace building.
Mpango wa kujenga ofisi sita za manaibu